النبي الرفيع الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا لا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. صدق الله العظيم. Tuko kwenye mfululizo wa aya na mafundisho ya Ibrahim kutufundisha sisi na kuonesha ile kazi aliopewa Mwenyezi Mungu. Akatuambia, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti. Hakutuambia kwamba yeye ndo ameijenga. Wa idh yarfa'u, alipoiinua Ibrahimu, alipoinua ile Baitillahi alharam, yeye wa Ismaila, yeye na mtoto wake Ismail, kufanya ile kazi ni kazi kubwa sana. Dasturi, ukifanya kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ameradhika nacho, twafundishwa hapa na wewe omba. Umefanya project ambayo kwamba ni jambo zuri sana, nataka muombe. Mko msikitini, mumezee kuswali, umwombea Mwenyezi Mungu kwenye swala, ihdina siratal mustaqima, umwambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ukimaliza kupiga salamu pia omba, na kabla hujapiga salamu omba. Ndo Imamu al-Auza'i akaitia dua kwenye baada ya tashahud, akaomba ambao twaiomba siku zote, ni kwamba wamwombea Mwenyezi Mungu, ighfir li ma qaddamtu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu, nisamehe mimi nilizotanguliza dhambi nimefanya siku nyingi, nililofanya kwa siri na nililofanya kwa dhahiri. Wama anta alamu, na ambayo wewe wazijua, mimi sizijui. Kisha umwambia Mwenyezi Mungu baada ya kujisalisha, umwambia Mungu, basi mimi nataka unikhafifishie adhabu ya kaburi. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnati almasih ad-dajjali. Kabla sijaja huko nitapambana na madajjali wanitie fikra mbali juu ya Mwenyezi Mungu. Basi baada ya swala hii Yule dajali asije. Dajali ni fikra ambazo utazipata kwenye magazeti, kwenye mobile, pengine ukimaliza swala tu papa utakuifungua utapata fikra za kidajali. Nataka mtu awe sana akiomba. Mwenyezi Mungu furahi akiombwa. Ukifanya amali yoyote mzuri, basi omba, iwe ndio wasila wako. Na Ibrahimu alipomaliza tu alimwambia Rabbana taqabbal minna, tukubalie, si kwa uhodari wetu kufanya hii kazi, mimi na huyu kijana tukubalie, innaka anta samia. Na ukimaliza swala pia wewe mwambie Rabbana taqabbal minna, tukubalie swala yetu, usipige nazo za uso. Ibada yoyote mwambie Mwenyezi Mungu Rabbana taqabbal minna. Na hakuna dua kama walizoomba dua mitume, kwa sababu wao ndio wamjua Mungu zaidi. Kisha akamwambia Rabbana, e Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi wenye kujisalimisha kwako wewe, si uhodari wetu. Wa arina manasika, na tuoneshe. Manake uwe wewe na thika, utaka ukiomba uombe, wa antum muqinuna bil ijaba. Tufundishwa namna ya kuomba katika hizi aya. Kisha watub alaina, hakuna kitu kama kuomba toba. Saa zote ukumbuke makosa yako. Sasa hafikirii yeye peke yake, aifikiria legacy ya kuwekwa, atazaa yeye, ataka ile kazi iendelee. Mwanzo wa aya alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamjibu, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Alipoondwa Mwenyezi Mungu akamwambia, nataka inni jailuka linasi imaman, si mambo ya urithi, nakupa utume uwe wewe ni kiongozi. Qala wa min dhurriyati, na watu wangu. Siku zote binadamu hufikiria watu wake immediate. Watu utaangalia watoto wako, utaangalia wajukuu zako. Mungu akamwambia la yanalu ahdi dhalimina, madhalim hatofanya. Weza kuwa katika watoto wako ni watu madhalim, wa fi'lan ikawa wengine waabudu masanamu, Banu Israila hao. Lakini Mwenyezi Mungu akamfahamisha vizuri sana, lakini na yeye hakuwata, akamwambia ya Rabbi, Rabbana, e Mola wetu, wewe ndiyo mlezi, wewe ndio waweza kufanya utakavyo. Wab'ath fihim, mlete mtu hapa, fihim rasulan, mlete tumi hapa. Aomba ile kazi ambayo kwamba ameifanya ya kuijenga, mlete mtu wa kuendeleza. Ib'ath fihim rasulan, mlete mtume. Banu Israila wakumbushwa kwamba hapa ni mtume wa Mwarabu.
Na twawakumbusha Banu Israila kwamba sisi ni watu wamoja. Nyinyi mumetoka kwa Yakub na sisi tumetoka kwa Ismaili, twatoka mahali pamoja kwa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Ishaka, Ishaka kamzaa Yakub, Yakub kawazaa Banu Israila. Ibrahim alimzaa na huyu Ishaka, akamzaa na Ismail. Hawa ni ndugu. Ishaka akabarikiwa akamzaa Yakub, Yakub kazaa mitume yote. Hakuna hata mmoja aloweza kuifanya ile kazi aliomba Ibrahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan, mlete mtume hapa. Wakatoka mitume, wakatoka Yakub, baada ya Yakub akatoka Yusuf, baada ya Yusuf akenda mitume mitume mpaka kwa Nabii Musa na Nabii Isa. Wote hawakuweza kuifanya ile kazi aliyoiasisi Ibrahim. Alikuja nani? Mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana wab'ath fihim rasulan, mlete mtume wa kuifanya hii kazi. Na hii kazi yataka manhaj, yataka mafundisho. Aje na mafundisho huyu, au mabadilishe ulimwengu. Mayahudi wafahamishwa kwamba mtume kulekea kibla, kibla kile ni kile kile cha Ibrahim, na sisi twatoka mahali pamoja. Sasa hayo ndo uhasidi wao wa kuona kwamba hawa wamepata fadhila kubwa sana. Rabbana wab'ath fihim rasulan, Rabbana, Mola wetu, ib'ath fihim rasula, mtowe mtume katika watu wako. Baada ya miaka mikaka. Usiombe dua siku ya pili kwa wataka lazima ipatikane ile dua. Dua hii ndio namna hii. Zakaria miaka 90 yeye aomba taka mtoto apate. Alipoona miujiza ya Maryam na pale abudu kwa Maryam, basi pale pale asema hunalika daa Zakaria rabba. Hapa Zakaria ndo ataomba. Ashapata kituo, akaomba, wakafala Zakaria, akapata mtoto. Rabbana wab'ath fihim rasula. Ibrahim ameomba miaka, kumetoka kumetoka kumetoka. Usiwe na haraka ukiomba. Rabbana wab'ath fihim rasulan. Tena mtume huyo yatlu alaihim, atawasomea. Sikuwasomea tu, kuna yatlu alaihim ayatika, kisha wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kuna kuwasomea ukasikia ni sauti, kisha kuna kuwaelimisha, waelimishwe hawa watu. Na wafilan ikawa hivyo, watu wamesomeshwa, watu wameelimishwa, watu ambao watoka mahali padogo sana katika ulimwengu, katika ramani ya ulimwengu Makka ni mahali padogo sana. Kulikuwa na civilization kaa ngapi? Kina Mafursi, kina Marum, kina nini, watu walioendelea, waliofanya yote hayo. Ikawa wao wale wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kile kitabu waliowafundisha kika rule over the world sharqan wa gharban. Wayuallimuhumul kitaba Wal hikma. Kitabu ni Qur'ani, dhalika alkitab, hicho ndicho kitabu. Alkitab kwa alifu na lamu ya maarifa, hakuna nyingine, ni Qur'ani tu. La raiba fihi, hakina shaka tena. Hudan lilmuttaqin, ni ile ni uongofu kwa wenye kujikinga na Mwenyezi Mungu. Kisha wayuzakihim, katika Suratul Jumaa Mwenyezi Mungu asema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Mwenyezi Mungu amejitakasa kabisa katika sifa zote zake. Yusabbihu lillahi, Mwenyezi Mungu huleta tasbih, hujitakasa Mwenyezi Mungu. Al-Malik, Al-Quddus, Al-Aziz, Al-Hakim. Kuna habari gani? Headline hiyo. Kuna maneno makali yatakakuja. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndo alomleta huyu mtume, yatlu alaihim ayati, awasomee aya zake, wayuallimuhumul kitaba, awafundishe na Qurani, wayuzakihim, na awatakase, tazkiyatun nafsi, mwe watu binadamu, watu waweze kusoma kwenu nyinyi, watu waweze kujifakhiri kwenu nyinyi, nyinyi muweze kujifakhiri kwa mafundisho yake, wal hikma, na wisdom, na maneno yake. We hikma ni hadithi za mtume, na kitokacho kwa mtume chatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asemacho ikiwa ni hadithi al-Qudsi yatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume. Sanukriuka fala tansa, we utasoma we wala usahau. Wayuzakihim, na utawasafisha, utawatakasa ule dhahiri yao na nde yao ikawa ni watu wengine, wale watu waliokuwa karibu na mtume, watu waliokaa na mtume. Mwenye mtume akawasomesha, akawafundisha, ikawa wao ndio mabwana ulimwenguni kwa tabia zao. Uislamu haukuingia kwa sababu ya upanga wala kwa sababu ya pawa, kwa sababu wewe ulikuwa na tabia mzuri. Wa innaka la ala khuluqin adhim, ulikuwa na khulqa. Uislamu kila mahali ukenda ni kwa sababu ya tabia mzuri tu, imekufundisha namna ya kuamiliana na wafanyikazi wako, ya kufundisha namna ya kukaa na jirani yako, ya kufundisha namna ya kumsikitikia wajane, namna ya kulea na kila kitu jame shame, mpaka namna ya kuingia chooni ya kufundisha Uislamu. Ile tazkia iko in totality. Innaka, hakika wewe, antal aziz, wewe ni mshindi. Tena alhakim, waeka kila kitu mahala pake. Waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Waman, mtu yoyote, mtu gani, yarghab, ambaye kwamba Amekaa kando na mila ya Ibrahim. Yarghab ni kupenda, ni kufuata, lakini ikitiwa na an huwa ni kinyume chake. Ni nani ambaye kwamba atakaye au yoyote atakaye pondoka, atakao kwenda kinyume an millati Ibrahim, na mila ya Ibrahim? Tuambiwa sisi tusome millati Ibrahim ilikuwa ni nini? Alikuwa hanifan musliman, alikuwa ni hanif, ametakasa itikadi yake ni ya Mungu, tena musliman, ni Muislamu mwenye kusubmit kwenye power za Mwenyezi Mungu. Waambiwa Mayahudi hanifa musliman, na mahali pengine Mwenyezi Mungu awaambia Mayahudi ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Mayahudi, Ibrahimu hakuwa ni Yahudi wala hakuwa ni Mnasara, walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Msije mkatuletea Mungu mwana, Mungu baba. Mungu ni mmoja tu. Mmoja nkwenda asema mimi nakwenda skuli naambiwa 1 plus 1 plus 1 is equal to 3. Nakwenda kanisani naambiwa 1 plus 1 is equal to 1. Sielewi. Manake ile Trinity hakuna, wala sio mfundisho ya Nabii Isa ya original Christianity, hakuna hayo. Illa man safiha nafsahu, yule mtu ambaye kwamba amepondoka na mafundisho, yule ataitwa safihi. Safihi ni mtu ambaye hatumii akili, mtu hayu ni punguani na ile akili. Kisharia Mwenyezi Mungu kwambia wale watu namna ile, mtu likiwa safihi hata mali hapewi. Wala tutu sufahaa amwalakum, musiwape masafihi mali yenu. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, mali ni yake ya kurithiwa, usije ukampa tu. Lije tu alitumia akili, tauna kuyamaliza yote. Ndio safihi, ni mtu ambaye kwamba hawezi kutumia akili yake. Mtu hajamjua Mungu atamjua binadamu? Walaqad istafainahu, hakika sisi tumemtakasa huyu Ibrahim, tumemtakasa, tumemtagua fi dunia, ulimwenguni, wa innahu, na hakika yeye, fil akhirati, na akhira, la mina salihina, ni katika watu wema. Wewe ukiwa umeshataguliwa Mwenyezi Mungu, utaishi maisha watu wakuone ni tofauti na binadamu mwingine, kwa sababu utakwenda kwenye mwendo wa kutunga binadamu. Hutotaka kula haramu, hutotaka kumtukana mtu, hutotaka kumsengenya mtu, hutotaka kila kitu kiovu. Utakuwa mtu tamu.
Wa innahu, na yeye alikuwa fil akhirati la mina salihina, ni katika watu wema. Qur'ani nzima yazungumza juu ya watu wema, yatilia mkazo watu wema, watu wema. Ukiswali mara 5 kwa siku, wamwambia Mwenyezi Mungu ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, ulioneemesha ni watu wema, na manzila yao yako juu sana. Watu wema kuwa nao mahabbatuhum saada, kuwapenda ni kusuudika. Wakikuangalia nadhra ni rehma. Watu wema ndio ikawa saa zote na mitume wakiomba la mina salihina. Na watu wema si kwamba ni wasomi, ni watu ambao kwamba wamejisalimisha na Mwenyezi Mungu. Basi Ashabul Kahfi hawakuwa wana tajwidi mno, wamesoma Biblia au wamesoma Taurati au wamesoma Qur'an. Hata Qur'an hata walikuwa hajateremkiwa kama, lakini ilikuwa ni watu innahum fityatun amanu bi rabbihim, wamemwamini moyo, basi watu wema. Jibwa lao lile likawa ni tukufu kwa sababu ya watu wema. Je, wewe ambao kwamba una Qur'ani, una hadithi za Mtume, una swali, ukafanya na ukapambana na watu wema, utakuwa vipi daraja yako? Itakuwa kubwa sana. Idh qala lahu, Mwenyezi Mungu alipomwambia hapa, Mwenyezi Mungu asema qala li Ibrahimu aslim, jisalimishe. Na matlubu yake Mungu alitaka, hakumwambia aslim ilayya, alimwambia idh qala lahu rabbuhu aslim, jisalimishe. Na yeye alimwambia nini? Aslamtu li rabbil alamina, najisalimisha li rabbil alamina. Tufundishwa ile tauhidi ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kuwa wewe weko tayari. Ndio ukiingia kwenye swala wamwambia inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ukianza tumuombe Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Zote hizo ndia ya kujisalimisha, na hakuna kitu kama kujisalimisha. Ukamwatia Mungu kila kitu chako wewe, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakufanyia vile atakavyo yeye. Wewe mwambie Mungu, mimi nakuatia wewe ya Rabb. Sasa tuingia kwenye marhala mengine ya Ibrahim. Ashaomba, Ashajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, lazima ile kazi atoe wasia. Kutoa wasia ni kwa kuwa kazi ishamalizika. Baada ya kazi ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki kwenda kwa Mwenyezi Mungu mpaka nitoe wasia kwa hao watu wangu, na hiyo ndio kitu muhimu sana. Yaqub aliwaita watoto wake wote, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut, yuwafa. Ayo kawaita, akawaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtamwabudu nani baada yangu mimi? Ajua watoto wanampa matata, hatujui atakuja yatakuwa vipi. Ikiwa mtu wampenda wewe, ni lazima umguide. Kumguide si kumuonesha mabank account au kumuonesha mali yako. Kumguide ni kumuonesha ndia. Na Ibrahimu hapa ndo aloanza, wawaswa biha Ibrahimu banihi, watoto wake. Watoto wake ni nani? Ni Ismail na Ishaq. Kisha wa Yaqub, Yaqub si mtoto wake, ni mjukuu wake, lakini inakuja kwa kuwa na yeye Yaqub ameingia ile ile daraja ya kuwa yeye yuko kwa nasli ya babu yake. Teaching zende, lazima tuwe na legacy, lazima tuwatie watoto mambo ya kufanya. Ibrahim sasa kazi atakayofanywa, lazima wale wamepewa khatamu lazima wausie. Akamwambia, inna Allah astafa lakum dina, Mwenyezi Mungu ameshawatagua nyinyi kuwapa dini, nyinyi ndo wenye khatamu ya kuongoza dini yake. Fala tamutunna, musife nyinyi, kuwa very cautious na Mwenyezi Mungu, illa wa antum muslimun, musije mkateleza ulimwengu. Kuna sheitani, kuna na nafsi, kuna na ulimwengu. Lazima uwe very very careful, waambia watoto wake, illa wa antum muslimuna. Na mitume yote huwa ikihusia, na kila mtu ataka ausie. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Wale mabwana hunasihiana hata wakiondoka. Mtu akisafiri huambia wale muridina wake, akawalakinia, mshika kidole hivi, naye akashika kidole, akamwambia la ilaha illa Allah, naye akajibu Muhammadur Rasulullah. Ile la ilaha illa Allah ingie kwenye roho ya yule mwanafunzi wake. Saa zote uwe wawe karibu na Mungu, isiliwe sifa akumbuke neno la Ibrahim kuambia watu wake, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Huu ndio usia. Mmoja katika mashekhe kule Lamu Akiamkulwa Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi wamuyua Sheikh Muhammad, wewe ulikuwa hapa msikia sana. Mimi sikumuona, lakini ni wa kumuona kwa sababu amekufa kwenye 70s. Mimi mtoto mkubwa niko secondary school, lakini shekhe alikuwa hatoki tena, alikuwa mtu mzima, nyumbani msikitini papa. Basi huyu bwana ni katika mashekhe wa Kiamu, ndo aliofundisha wazee wetu kina Said Ali Badawi, kina wazee wetu wote. Alikuwa shekhe mkubwa sana. Sheikh Ali ni ami yake, Sheikh Ali ni ami yake, na yeye amesoma kwa baba neno. Ilikuwa nyumba ya elimu. Babake Sheikh Muhammad bin Ali alikuwa mwanachuoni na babu yake alikuwa mwanachuoni, na yeye Sheikh Muhammad bin Ali alisoma kwa Habib Saleh, ndio shekhe lake Fathi. Na zile kasida nyingi akimtungia Habib Saleh ni yeye Sheikh Muhammad bin Ali. Basi huyu katika kuta alikuwa ameandika pale zile dua za wakati wa kulala, mimi nitasema nini? Si kwamba alikuwa hazijui, lakini ataka akifungua macho azione. Kama watu wa kisasa waweke ile alam, weka alam, kuweka zile dua za nina Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. Basi Sheikh Muhammad alikuwa ameziandika zile dua. Ukianuka kwanza, akiinuka neno, akilala pale, Allahumma inni aslamtu ilayka wajhi, basi uziandika zile. Maana ataka mtu saa zote awe conscious na Mwenyezi Mungu. Shetani atakubadilisha tu. Am kuntum shuhada idh hadhara Yaqub al-maut, am kuntum, nyinyi hamkuweko, hamkushuhudia? Ni kitu kiko wazi. Waambiwa Banu Israila, idh hadhara Yaqub al-maut, Yaqub alipokuwa yuafa, ma taabuduna min ba'di, kisha moja kuabudu vigombe mkafanya ndio Mungu. Ma taabuduna min ba'di, aliwaambia Yaqub. Qalu, alimwambia naabudu ilahaka, tutaabudu mola wako, wa ilaha abaika, na mola wa baba zako, wa Ismaila, na mola wa Ismaili, wa Ishaqa, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, na sisi twajisalimisha kwake. Hapa khitabu hini, maneno haya waambiwa Mayahudi. Yaqub ndio baba yao, mtu wa kwanza kuitwa Yahudi ni Yaqub. Awaambia basi nyinyi ni Waislamu, kisha mutaabudu nini? Ili identity yenu msije mkajiita majuzi. Nyinyi ni Waislamu.
Kwa sababu mtabudu nini? Akamwambia tutaabudu Mola wako na Mola wa Ibrahim na min abaika Ibrahima, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Hii ni huja wadhih kwamba Banu Israila wameambiwa wao wasijiite Banu Israila, wao wajiite Muslimuna. Kila mtu ni Muislamu. Ikiwa Ibrahimu ni Muislamu, ikiwa Ishaqa ni Muislamu, ikiwa Yakubu ni Muislamu, na wao wajiite Muislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sasa katika aya hii kuna kitu chaibuka. Mtume asema ana sayyidu waladu Adam, mimi ni bwana katika watoto wa Adam, mimi ni bwana wa watoto neno. Sasa na yeye atokamana na nani? Na Ismaili. Na Ismaili atokamana na nani? Na Ibrahima. Na Ibrahim kwenye Qurani wasema idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman alihata inni araka wa qaumaka fi dhalali mubin. Ibrahimu amwambia Azara. Sasa ikiwa Azara alikitengeneza, ndio mtu wa kwanza kutengeneza masanamu, ndio akiuza masanamu. Ibrahimu akamwambia inni araka wa qaumaka fi dhalali mubin, na kuona wewe na watu wako wako kwenye upotevu. Sasa huyu Azara ikiwa ni babake na yeye abudu masanamu, na mjukuu wake asema ana sayyidu waladi Adam, mvipi? Aya hii ni yatueleza vipi? Itasihi vipi maneno ya Azara kwa kuwa ni babake Ibrahim? Hapa mufasirina na tarikhi yatuambia Azara si babake Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Wa idh qala Ibrahimu, alipomwambia Ibrahimu, alipomwambia Azara. Sasa ikiwa ingekuwa ni babake, dasturi wewe ukenda nyumbani ukimuona mtoto mgana nyumbani ukabisha, akatoka mtoto, ukimwambia babako yuko wapi, atajua ni babake yule alomzaa. Lakini ukitaja jina huwa ni mtu mwingine yule. Kiarabu hapa lau kama angelisema wa idh qala Ibrahimu li abihi akakoma, ingekuwa ni babake. Lakini amwambia idh qala Ibrahimu li abihi Azara, ni ami yake. Ami ni mahali pa baba, na amemtaja jina kuonyesha kwamba ni ami yake, siye kwamba ndiye babake Ibrahim. Ibrahim babake alikufa akalelewa na huyu ami yake.
Ikawa ndo akamwambia idh qala Ibrahimu liabihi Azara. Lau kama ingekuwa haikutajwa Azara, ingekuwa ni babake. Je, iko dalili? Haya maneno niloambia yako, iko dalili? Naam, kwenye aya hii tulioisoma. Aya tulioisoma Mwenyezi Mungu asema, am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Je, nyinyi mlikuwa mashahidi alipokuwa Yakubu karibu na kufa kuambia watoto wake mutaabudu nini? Akamwambia tutaabudu Mola wako na Mola wa baba zako. Wal aba, ile wa ilaha abaika, wal aba jamu ab, al ab ni wingi, aba ni wingi wa yule ab. Kisha baada kusema hivyo abaka, na akamtaja Ibrahim, wa huwa aljaddu akbar, ni babu yake mkubwa. Wa Ismaila, akamtaja na Ismaili, huwa al-am. Wa Ishaqa wa huwa abu Yaqub. Na imekuja Ismaila kabla ya Ishaqa kwa sababu ya ukubwa, age wise. Alizaliwa Ismail kwanza, kisha Ishaqa kwa miaka kadhaa. Kwa hivyo aya hii ni imeonyesha waziwazi, wale watoto walisema ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima, wakamtaja ni Ibrahimu babu yao, kisha wa Ishaqa wakamtaja ni Ishaqa, kisha wa Ismaila, wa Ismaila wa Ishaqa. Walimtaja Ismail kwa sababu ni mkubwa, kisha wa Ishaqa. Na Mtume aliposema ana ashrafu nasi hasaban wa nasaban, mimi ni bora ya watu kicheo na kinasaba, kwa sababu yeye ni Ibni Ismail, Ismail ibn Ibrahim. Wala fakar. Sasa hapa yaonesha waziwazi kwamba Azar alikuwa si babake Ibrahim, wa inama kana ammuhu, alikuwa ni ammi yake. Ndio Qur'ani ikasema liabihi Azara. Na huja jina Likatolewa kwa sababu fa ubuwatu Ibrahim wa ubuwatu Ismail Ishaqa ma'lumatun li auladi Yaqub. Ismaili ilikuwa yeye hayuko pale, alizaliwa mbele, lakini alikuwa Maka, na ni mkubwa wa Ishaqa kwa miaka 14. Tilka ummatun, hao ni watu umma, waambiwa Mayahudi, ikiwa masala ya Ibrahim na masala ya Ishaqa na masala ya Ismail na masala ya Yakubu ni watu tofauti na nyinyi. Hawa ni mitume, si urathi. Msitukulie kwamba nyinyi ni abnaullahi kwa sababu ya hao. Watu hawawi watukufu kwa sababu ya kujinasibisha. Tilka ummatun, hao ni watu kad khalat laha ma kasabat, imepita wakati wao, na ni watu wamekuja na portfolio nyingine, ni mitume, na mitume hairithiwi. Laha ma kasabat, ndao wao waloyatuma, na nyinyi tumani yenu. Hakuna masala ya kuwa wewe utakwenda kwa sababu ya wazee wako. Utaulizwa kila kitu chako wewe. Tilka ummatun laha ma kasabat walakum ma kasabtum, na yale ambayo nyinyi mmeyatuma. Ile khalau khalat, tilka ummatun kad khalat, umepita mwanya. Hata kwenye Qur'an, wa idha khalau ila shayatinihim, wakiondokea wale munafikina na mashaitani zao wale, wakija kwa Waislamu kwamba inna ma'akum innama nahnu mustahziuna. Sasa ile mkiondoka, na hapa kad khalat, umepita mwanya. Hao ni mitume, si katika nyinyi, wamekuja na ligasi yao na wametuma haya mambo, wameyatuma, na nyinyi tumeni mazuri. Wala tusaluna, wala hamutaulizwa amma kanu yaamaluna, wala walioyafanya. Musiketi mkajisifu kwa matendo yao mazuri wale, jiulizeni nyinyi mumefanya nini? Inna Ibrahima kana umma. Wallahu wa rasuluhu alam. Tutarejelea hii ni tilka ummatun qad khalat laha.